Kuu nchini Uganda yanaonyesha kuwa Rais Yoweri Museveni anaongoza kwa asilimia 76 ya kura zilizohesabiwa hadi kufikia sasa. Mpinzani wake mkuu Robert Kyagulanyi almaarufu kama Bobi Wine ana asilimia 19 ya kura zilizohesabiwa. Hali ya utulivu inaendelea kushuhudiwa nchini humo, hususan katika mji mkuu wa Kampala, huku zoezi la kuhesabu kura likiendelea. Maafisa wa usalama wameonekana wakishika doria katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo ili kuhakikisha kwamba amani na utulivu inaendelea kudumishwa. Sasa tutaungana naye mwandishi wetu wa habari Sadam Mubale atujuze mengi zaidi kutoka nchi jirani ya Uganda.
Naam, sasa hivi niko hapa katikati ya jiji kuu la Kampala, eneo ambalo biashara hunoga kila siku, na hapa nilipo ni sehemu ambayo kila siku kwa siku za kawaida biashara huwa zimefunguliwa, maduka na watu wakienda na biashara zao kama kawaida. Katika maeneo mbalimbali ambayo tumezuru hapa jijini Kampala, barabara nyingi zinasalia na magari machache tu, huku maduka mengi pia vilevile yakibaki kama yamefungwa. Na hata hapa nilipo pia baadhi ya maduka pia yamefungwa, huku watu wakisubiria matokeo ya uchaguzi ambayo sasa hivi kuhesabu kwa kura kunaendelea kule katika tume ya uchaguzi. Na sasa nitakuwa tunazungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili kunipatia mawazo yao kuhusiana na hali inavyoendelea na ni kwa nini wameamua leo kufunga biashara zao. Yes, briefly unaweza ukatuambia majina kisha ukatuambia hali sasa hivi hapa ikoje?
Majina yangu nimeitwa Musinguzi Ananias. Na saa hii security iko mzuri, hakuna shida yote. Up and down security iko natembea tembea, police, UPDF wanatembea downtown, uptown, so security iko mzuri saa hii.
Shops are closed because the government put the holiday for 2 days. That's why people, they are still at home. They can't open the shops. We are rules of government. That's why the shops are closed.
Because right now the internet is still not on. For us, we always work online. So you have to wait when the internet will be back on. So right now there's nothing we can do except remaining until when the situation goes back to normal. Yeah.
How has the closure of this internet affected you as a business person?
Of course, even the day when it was closed, always the business went down. Most of the business went down because most of us here, most customers, they don't come to the shops. They want to order, they take their things up to where they stay, at their doorsteps. We always deliver and the customer pays from there at the doorstep. But after when the internet went off, everything in business get to stand still.
Naam, hali imesalia kuwa tulivu hapa jijini Kampala, biashara nyingi zikisalia kuwa zimefungwa huku watu wakisubiria matokeo ya uchaguzi wa urais. Tutakuwa tu tunakujuza mengi kadri ya matukio mbalimbali yatakavyokuwa yakijitokeza. Jina langu ni Sadam Mubale hapa jijini Kampala na nakurudisha hapo studioni.